Watoto wawili kutoka kijiji cha Kiria katika kaunti hiyo ya Murang'a wamekufa maji baada ya kuzama mtoni. Shughuli ya kutafuta miili yao bado inaendelea. Mwanahabari wetu Victor Kinuthia ana maelezo zaidi.
Naam, shukran na kupata vizuri, na niko katika kijiji cha Gathiru, eneo bunge la Kiharu, na kama ulivyosema hapa tumesimama hapa chini ni mto unaojulikana kama Kaihongo, na huzuni imetanda hapa kwani wanafunzi wawili wa shule ya msingi ya Murai waliweza kuzama kwa mto huu Kaihongo hapo jana masaa ya saa 12 jioni, na wanakijiji wakaweza kufika hapo ndio waweze kutafuta miili ya wawili hao, lakini baada ya giza kuingia shughuli hizo zikakatizwa, na wanakijiji waliweza kuraukia hapo leo asubuhi ya saa 1 wakaweza kuingia kwa maji, na hivi sasa tunaongea miili ya wanafunzi hao wawili imeweza kutolewa katika mto huu wa Kaihongo. Tumeweza kuzungumza na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Murai, na ameweza kutueleza kwamba wanafunzi hao ambao ni wasichana waliokuwa wanaongoza katika mitihani katika shule hiyo ya Murai. Vile vile ameweza kutuelezea kwamba wanafunzi 6 katika shule hiyo ya Murai ndio walikuwa wameweza kuja katika mto ndio waweze kujifunza kuogelea, lakini wawili hao wakazama. Tena ni vizuri kufahamu kwamba tumeweza kuongea na chifu wa eneo hili ambaye amethibitisha kisa hiki na ameonya wazazi kuwa waangalifu wakati watoto wao hawako shule. Na ni vizuri niwafahamishe kuwa hapo jana kisa kama ama tukio kama hili liliweza kufanyika katika kijiji cha Kigetoini, eneo bunge la Kiharu, ambapo mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya upili ya Kimathi aliweza kuzama kwa mto Sagana na mwili wake ukatolewa hapo jana masaa ya saa 6 mchana. Na tuko hapa, tukimaliza hapa tutaweza kurudi kwa mto. Hivi wanakijiji wanangojea maafisa wa polisi waweze kufika ndio waweze kuchukua mili ya wawili hao. Na kutoka hapa Kiharu, kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiru, jina langu ni Victor Kinuthia.